Baada ya Dr. Shika kuharibu mnada wa nyumba za Saidi Lugumi, familia ya daktari huyo imesema lazima achapwe viboko 12 kama anataka kusamehewa. Akizungumza na vyombo vya habari nyumbani kwake katika kitongoji cha Misheni katika kijiji cha Chamugaza juzi, kaka mkubwa wa Dr. Shika anajulikana kwa jina la Palanya na miaka 84 alieleza kuwa mila na tamaduni za kabila la Wasukuma hazitoi msamaha hivi hivi hadi pale kikao cha baraza la ndugu kitakapoketi na kumpa adhabu ya viboko kwa kosa la kudharau ukoo. Ili ajirekebishe lazima apate viboko 12, vinginevyo atafutwa kabisa. Na Dr. Shika mwenyewe alipozungumzia kuhusu familia yake, yeye alisema kwamba kwa sasa hawasiliani na familia yake kwa kuwa huenda wenzake hawana simu na hadhani kama atakwenda huku kwa kuwa wazazi wake wameisha kufa, hivyo hata akienda kijijini kwao haitasaidia kitu. Hayo ni maneno ya Dr. Shika ambaye kwa sasa amekuwa kipenzi cha watu wengi sana mitandaoni pamoja na sehemu mbalimbali ya sasa jijini Dar es Salaam. Watu wanampenda, watu wanapenda kupiga naye picha. Ni mzee mmoja ambaye stori yake ukisikiliza kwa makini inasisimua kwa kweli. Endelea kutazama Old Chamber kwa habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele kwa kupata habari kila siku tutakapo upload habari kwenye YouTube. Asante sana, ni mimi HD Ansi David, naomba kuendelea kutazama Old Chamber.